Habarini pioneers. Kuna mwenzetu ameuliza hapo swali kwamba anaomba ufafanuzi kwa nini bei ya Pi inashuka daily, kwamba au itashoot during mainnet. Ni swali zuri sana. Najua wenye ufahamu mkubwa wapo wengi, ila ninaweza nikachangia na mimi kwa upande wangu na wengine pia wanaweza wakaongezea mawazo au michango yao au wakamalizia pale ambapo nitakapokuwa nimeishia mimi. Kimsingi sababu zinazoweza kufanya cryptocurrency kushuka bei kwenye exchange, nazungumzia kwa ujumla, zipo sababu nyingi sana, lakini napenda kuzungumzia tatu ambazo yawezekana zikawa zinaihusu zaidi Pi. Sababu ya kwanza tunasema pale ambapo wauzaji wanapokuwa wengi. Wauzaji wakiwa wengi wanaouza sarafu kwenye exchange wanasababisha zile sarafu zinazagaa nyingi ndani ya exchange. Matokeo yake zinafanya bei inashuka. Nikutolee tu mfano, labda wewe unafanya biashara, tuseme labda unaleta mazao. Ukasema ukaona kuna fursa ya kuleta labda ya kuleta mahindi sehemu fulani. Umeona? Sasa ukaenda huko ukalangua mahindi yako vizuri, unaleta sokoni, ulikuwa umesha survey soko lako ukajua kabisa hili soko hili hapa nitaenda kuyauza kiasi fulani. Kwa sababu ni yani yameadimika. Sasa ile unafika tu hivi unakutana na semi karibu semi 50 na zenyewe zimeshusha pale matani ya kutosha ya mahindi yamezagaa sokoni kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, ile bei uliyokuwa umeitarajia wewe kuuza haitakuwa hivyo tena. Umeona? Kwa hiyo mzigo umeshakuwa mwingi pale sokoni. Utajikuta ukitaka kuuza kwa wakati huo utauza kwa bei ya hasara. Na unaweza ukajikuta ukakata mtaji wako. Kwa hiyo sasa, na kwenye hizi exchange pale sarafu zinapokuwa zimezagaa nyingi ndani ya exchange zinasababisha hata soko linaporomoka. Soko linaporomoka. Alafu sababu ya pili inayoleteleza cryptocurrency kuwa na bei ndogo au kushuka ndani, yani kuporomoka kwa bei yake kwenye exchange, pale ambapo wanunuzi wanapokuwa ni wachache. Unakuta wakati kipindi kile wanazinunua inapanda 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 inapanda, alafu wakiacha kununua unakuta bei na yenyewe inaanza kuporomoka, yani kwamba ni bidhaa ambayo imekosa wateja. Kwa hiyo bei ya kwenye exchange mara nyingi huwa inatazama ile trading volume, miamala ya kuuza na miamala ya kununua. Inapokuwa endelevu, ule mzunguko unapokuwa unaendelea, miamala ya kuuza na kununua, kuuza na kununua, kuuza na kununua, hiyo inasababisha bei inakuwa inapanda, ama inakuwa haishuki sana. Hata ikipanda itapanda, inaweza ikashuti kwa kupanda au kuporomoka, isiporomoke kwa kasi sana. Ile trading volume inapokuwa nzuri. Sasa ikitokea watu wengi wananunua tu alafu wanatunza, hawauzi, umeshanielewa? Kwa hiyo hapo napo panasababisha ile bei yake inaanza kuporomoka. Na hii inatokea sana katika Pi. Wengi unakuta tukishanunua Pi alafu tunahamasishana kuzitunza, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo tunapotunza alafu tusipoendelea kuzinunua zile zilizobaki kwenye exchange, matokeo yake ni kwamba ile bei itaanza kuporomoka tena. Sijui kama umenielewa vizuri. Alafu kitu cha tatu ambacho napenda kukichangia hapo kukielezea, kuna kitu anaita saikolojia ya soko. Mara nyingi hii hapa inachezeshwa na manyangumi, manyangumi wale whales. Wanachokifanya ni kwamba wanatokea matajiri wenye pesa nyingi, wanaingia kwenye exchange, wanaangalia cryptocurrency gani ipo hot kwenye exchange, wanaiona ikiwa ina bei ndogo. Wanachokifanya, wananunua kwa wingi kwa wakati mmoja, wanazibeba nyingi sana kwa wakati mmoja. Wakishazibeba nyingi sana kwa wakati mmoja, kumbuka nimesema pale miamala mingi ya kununua inapokuwepo inasababisha bei inapanda. Kwa sasa wale whales wanaponunua nyingi kwa wakati mmoja inasababisha bei ina shoot. Ikishoot, kinachokuja kutokea, wakishaona kwamba hapa ameshaingiza faida labda asilimia kadhaa, Kulingana na pesa aliyoinvest pale, anaziuza zote kwa wakati mmoja, vup. Akishaziuza, manake pale wakati zinapanda kuna watu wanaanza kushawishika na wenyewe wanaanza kununua, wanaanza kuhamasika, umeona? Kwa hiyo akishaona sasa hivi soko limetrendi, anachokifanya anaziuza nyingi kwa wakati mmoja, vup. Wakishaziuza, nyie kumbuka, nyie mlikuwa bado mna hamu ya kununua na wengine wananunua wakijua hii hapa inashuti hii sarafu, kwa hiyo nikinunua kwa bei hii hapa itapanda. Umeona, ananunua kwa matarajio ya kupanda. Sasa unaponunua ikipanda, yani kwa matarajio ya kupanda alafu uuze, yule nyangumi yeye anaziuza. Umeshanielewa? Akiziuza zote kwa wakati mmoja, nyie mtazikimbilia, mtazinunua. Mkishazinunua mmezihold. Umeshanielewa? Kinachotokea, wanunuzi hawapo tena, wale wakubwa wametulia. Zinaanza kuporomoka bei. Zikianza kudrop kwa kasi, wewe uliokuwa unatarajia ukaiuze baadaye kwa faida, utaona ngoja niiuze tu sasa hivi kwa sababu nitaingia hasara. Naona kile nilichokuwa nimekiwekeza kinazidi kupungua. Unaanza kuuza, watu wanaanza kuuza, wanauza, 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 inaporomoka bei. Ikishaporomoka, yule nyangumi tena anapiga hesabu, imefikia bei fulani, anaenda tena anazibeba nyingi kwa wakati mmoja, vup. Akishazibeba bei inashuti tena. Ikianza kushuti, wale ambao waliokuwa wanasubiria tena kwamba wao wana hold na kuuza, na wenyewe wanaanza kukimbilia tena, wanaanza kuzinunua ili wauze kwa faida. Kwa hiyo nyangumi akiziona tena zimepanda tena, bei imefikia vizuri, anaziuza tena, bei inaporomoka. Sijui kama umeelewa vizuri. Kwa sasa manyangumi nao wanachangia sana bei kuwa inaporomoka kwenye exchange. Kwa hiyo sasa kwa ujumla hapo, labda kwa kumalizia, bei ya Pi kwenye exchange isituvuruge. Inaweza ikawa inachezeshwa kwa namna nyingi. Inachezeshwa kwa namna nyingi. Inawezekana kuna nyangumi wanakuwa wananunua alafu baadaye wanaziuza, wananunua alafu wanauza, kwa lengo la kujipatia faida. Alafu pia ile tabia ya pioneers kununua na kutokuendelea kuzinunua na penyewe kunasababisha bei ya kwenye exchange iwe inaporomoka. Kwa hiyo cha msingi, thamani ya Pi itakuja ipandishwe na utility yake pale itakapoanza kutumika rasmi katika ecosystem yake, ndipo thamani itaanza kupanda. Vinginevyo masoko ya exchange tusitarajie kwamba siku moja atakuja ifanye Pi iwe na bei kubwa. Kama core team hawajaweka juhudi za kuifanya ecosystem ianze kufanya kazi. Kwa hiyo kiujumla ikisha kuwa activated ile source code ya kwenye ecosystem ya Pi, hakuna mtu atakayekuwa willing kwenda kuuza Pi yake kwa senti 0.04, 0.03, hakuna atakayeweza kufanya, yani atakayekuwa willing kufanya hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja kitakachotokea, asilimia kubwa ya watu watazichukua zile Pi kuzileta kwenye ecosystem na kuanza kuzifanyia matumizi. Kwa hiyo kinaweza kawa ni transition ya kipindi fulani ambapo itachukua muda fulani. Yaweza isiwe muda mrefu sana, ila itachukua muda fulani ambapo patatokea wimbi kubwa sana la watu kuanza kuzichukua zile sarafu kuzihamishia kwenye ecosystem kwa ajili ya kufanyia matumizi. Kwa hiyo kiujumla mimi ninaona huu ni wakati mzuri wa kuhold hizo Pi, kuzinunua na kuzihifadhi, kununua na kuzihifadhi. Ile bei ya kwenye exchange wala isituvuruge. Isituvuruge. Ikisha kuwa activated hiyo source code, lazima tu bei itashuti kwa namna yoyote ile. Kwa cha msingi ambacho kitachotakiwa kufanyika pale ni kwamba watengeneze tu mkakati utakaofanya ile ya kwenye exchange isije ikaizidi ya kwenye ecosystem, ambapo patapelekea tena watu kuziondoa huku kwenye ecosystem kwenda kuziuza kule kwenye exchange. Naamini tayari watakuwa wameshatengeneza mkakati huo, tusubirie tu. Naamini mambo yatakaa vizuri. Ni swala la kutoa muda tu hapo.